Kuna faida kubwa ya kuandaa, kupanga na kuwa na bajeti. Endapo utakuwa na bajeti, hii ndio itakuwa dira yako, ndio itakuwa mwongozo wako. Itakuzuia usifanye matumizi uliokuwa hujapanga, lakini pia itakuongoza katika kufanya matumizi ya kile kiwango cha pesa ulichonacho. Leo hii tunakwenda kuziangalia faida tano za bajeti katika maisha yako ya kila siku. Moja, bajeti inadhibiti matumizi. Mfano, bajeti yako inakwambia utumie 10,000. Utafanya juu chini, hautavuka kiwango cha 10,000, utacheza kwenye hiyo 10,000. Lakini kama huna bajeti unaweza kujikuta umetumia 20,000 au 30,000. Lakini kama una bajeti imekuelekeza kutumia 10,000, utatumia 10,000. Kama imekuelekeza kutumia 50,000, utatumia 50,000, hautakwenda nje ya bajeti yako. Faida ya pili, bajeti itakusaidia kutimiza malengo. Kwa kuwa imekupa limit ya kutumia pesa unazopata, kwa kuwa imekupa limit ya matumizi yako, hivyo utapata pesa nyingi ya kusave, utapata pesa nyingi ya kuweka akiba. Hivyo kwa kuweka akiba sana utaweza kutimiza malengo uliokuwa umejipangia, kama ni kujenga nyumba, kama ni kununua gari, kama ni kufanya mambo mengine mengi. So hiyo ndio faida ya pili ya kuwa na budget. Faida ya tatu, huepusha madeni ya ovyo. Unapokuwa umepanga bajeti yako, matumizi yako yataweza kupungua. Yale matumizi yasiyo ya lazima au yale matumizi ambayo ulikuwa hujaweka kwenye mipango yako hutaweza kuyatumia. Hivyo utaweza kuepuka mikopo, hutaweza kuingia madeni yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Endapo utaingia kwenye mikopo, utakuwa unaingia kwenye mikopo ya faida tu, hutaingia kwenye mikopo ya ovyo ovyo. Nne, bajeti itakulinda usifilisike. Kwa kuwa utakuwa umeweka dira au umeweka mwongozo wa matumizi ya fedha zako, hii itakusaidia kudhibiti pesa yako au kila kiwango cha pesa unachokipata. Hivyo kama ni biashara yako itaweza kuendelea vizuri, haitafilisika. Kama ni miradi yako itaendelea vizuri, itasonga vizuri bila matatizo yote. Lakini kama ungekuwa hauna budget, huenda labda ungetumia kiwango kikubwa cha pesa, hivyo kupelekea biashara zako zifilisike. Tano, bajeti itakuonyesha pesa zako nyingi zinaenda wapi. Kwenye bajeti itakuonyesha kama ni kulipa ada, kama ni kwenye gari, kama ni kwenye vyombo vya usafiri, kama ni kwenye kwa kukuonyesha kwamba pesa yako inaenda wapi, itakuonyesha ni hatua zipi uchukue ili kupunguza hiyo sehemu ambayo pesa zako nyingi zinapotea. Kama ni sehemu ambayo haina umuhimu sana au kama ni sehemu ambayo unaweza kuachana nayo, utaweza kudhibiti. So budget ni muhimu sana. Hakikisha kwenye maisha yako unakuwa na budget. Asante sana.